Karibuni kila mmoja katika channel ya FYIP Marketing. Na katika siku leo nitakwenda kukuonyesha jinsi gani unaweza kutengeneza page kwenye blog yako. Hii ni jambo ambalo natakiwa ulifanye ni kwamba uweze kupata matangazo kutoka kwenye Google AdSense, na hata hivyo ni muhimu kwa sababu blog yako iweze kupendeza. Kama unavyoona, hii ni blog yangu ambayo nimetengeneza FYIP Marketing, yana kiukweli na muonekano mzuri. Kama utahitaji kutengeneza blog kama unaweza kaja inbox tukaongea kwa kutengenezea kwa wale wafuasi au fans wa FYIP Marketing. Kama unavyoona, hii ndio blog yetu ya FYIP Marketing, na ndivyo unavyoona ni imependeza kiukweli na inavutia. So kama utahitaji unaweza kuwasiliana nami kwenye inbox, niweka namba yangu ya WhatsApp, alafu tukajua tunafanyaje. So unaweza kujiuliza zile page ndo nini? Page ziko maeneo haya hapa. Unaweza kuweka page huku chini. Page ziko huku chini huku. Hapa mimi nimeshaweka kwenye kuna home, about us, contact us, privacy policy, terms and condition na disclaimer. Sasa hizi page, sasa kwa mfano nikiclick hapa about us hapa chini hapa, tuseme nimeclick hapa. So nikikwenda ku click tu moja kwa moja itanipeleka kwenye hiyo page yangu. Unaona? Page ndio hii hapa, about us ndio hii hapa, mtu anasoma hiyo page yangu. So hii ni jambo zuri, napendeza. Sasa twende kazi, tuone jinsi gani unaweza na wewe kutengeneza page zako. So tunakwenda kurudi kwanza kwenye dashboard ya kuandikia, ngoja tu change account au to create a new blog. Afu blog tuite mfano mpya. Tunatengeneza blog hapa kwa sababu tu ya kufanya huu mfano. So na blog yetu imekwenda kuitwa mfano mpya. So kama unavyoona mfano mpya, nakwenda kutengeneza hiyo blog ya kufanyia mfano kwamba tuweze kwenda sambamba. Na kusihi tu usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FYIP Marketing, kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yanakuja ambayo yanahusu blogging na mengine ameshakuwa huko kwenye channel yetu. So unaona kama hapa wamekataa. Unaweza kusubscribe ili kupata, na pia unaweza kutembelea video zingine ili kujifunza zaidi. So ndio hivi hapa blog yetu ipo tayari. So tutakwenda create wapi sasa? Kuna hii sehemu ya page. Ukishakuwa kwenye dashboard kuna sehemu imeandikwa page. Hii hapa. So tutakwenda ku click. Nikisha click nitaenda ku click hapa chini. Nita click hapo kwenye hicho kialama kwamba niweze create page mpya. So hii ni blog ambayo tumeitengeneza tu faster faster ili kwamba tuweze kuonyeshana. So let's say tuseme hii page iwe inaitwa, hii ni about us. Sasa unachotakiwa kufanya, utatembelea hii website, link yake iko kwenye description ya video hii, uweze kuitembelea. Ya.
Link ya hii website iko kwenye description, so utakwenda kuiclick na utapelekwa kwenye hii website, kisha utachagua ni ya free kabisa, free about use page generator, create about page for website. So utakwenda hapa, kitu cha kwanza hapa unatakiwa ujaze form. Hii form kuna sehemu ya name, website name hii ya kwanza, kuna hii website type hii ya pili, kuna website speciality hii ya tatu. So tunaanza na hii hapa, jina la website yetu tulisema mfano mpya, tuliita mfano mpya. Okay, kisha hapa tuweke website type, tuweke education. Tunaweka hiyo type ya website yako, hiyo blog yako ambayo unaweza kutengeneza.